Tunasikia Pacome muda wowote kutoka sasa ni kwamba Simba mnaweza mkapeleka ofa. Mmepeleka taarifa tukaipata, bado ofa. Unadhani Simba wana uhitaji na Pacome Zouzoua?
Mtoto mwenyewe pia anautaka. Kwa hiyo lazima anajua akichezea timu kama ya Simba, timu kubwa, timu bora, timu ambayo ukicheza unaonekana ina fans wengi, ina mashabiki wengi, bora. Anajua naye pale ataonekana kimataifa, ataonekana ulimwenguni, atajiuza, atajibrandi ili watu wamuone, ili naye asogee mbele, aende Ufaransa, aende sijui wapi, aende kote. Kwa hiyo ukichezea Simba lazima ujibrandi. Kwa hiyo na yeye mwenyewe tumeona pia ana nia hiyo, nia anayo, na viongozi na mali tayari washaweka kuongeongea naye hapa na pale, na mambo yabakia mambo madogo madogo tu ili aje nyumbani. Sababu kama mtoto mwenyewe kapenda basi ngoja aje nyumbani, aje kwenye chuo cha mpira Simba Sports Club.
Kumbe Pacome mwenyewe ndo ametaka kwenda kucheza Simba.
Mtoto mwenyewe kautaka. Sasa sio mimi ninachokwambia, na maana akataka kuja kwenye klabu bora, klabu nzuri, klabu ya ushindani, klabu ya kuonekana, klabu ambayo anajua akija Simba ataonekana, atajiuza, atajibrandi, yeye ni yake, asogee mbele, aende mbele, aende kwenye nchi zinazofuata. Na Simba ndio timu ambayo ikichezea ukisha kikao kizuri, unajiuza, unajibrandi, unakwenda mbele. Kwa hiyo mimi na imani kuja kwake yeye Simba msimu ujao ataonyesha nini ambacho anacho na atajiuza, ataenda mbele. Tume wabrandi wengi. Mimi na Chama tulimbrandi, akaenda mpaka huko Arabuni, kwa Arabu, kwa karudi hapa tena tukambrandi tena hapa akaonekana jamaa ndo wakamchukua Yanga. Kwa hiyo huyu ni yake ajibrandi Simba aende nje na akaonekana kwenye soka la kulipwa.
Unafikiri itakuwa ni usajili bora kwa upande wa Simba wakimchukua Pacome?
Sana ni mzuri, ana uwezo, sababu akiwa yeye pale Pacome pale yuko na kina Teba pale, kina nani pale, kina Mukwala. Sababu Pacome ni mtu ambaye anajua kudribble, kuchukua mpira, kupunguza, kutoa vimba vya mwisho. Ni mzuri. Kwa hiyo mimi naamini akija pale Simba pale, mimi naamini Simba itakuwa imarika zaidi na itakuwa bora zaidi. Kwa hiyo kwa mimi nakuomba tu viongozi, mazungumzo yanaendelea, naomba mazungumzo yaendelee, wakubaliane disha dogo hiza au hata msimu ujao avae jezi nyekundu.
Bwana, leo mnashuka dimbani dhidi ya KMC, vigogo hawa wa soka Tanzania. Tuambie mmejiandaa kwa namna gani? Msije mkaangusha alama mkazimia loje.
Kwanza mechi itakuwa ngumu, mechi tough, mechi ambayo ya ushindani. Ukiangalia KMC yuko kwenye dimba lake la nyumbani, uwanja wake, na vile vile KMC ni watu wa mjini, sababu na wachezaji wengi sana ni watu wa mjini, wanaifahamu Simba. Kwa hiyo game itakuwa ya ushindani sana. Kila mmoja anataka point 3 na kila mmoja anataka kushinda ili akase mzuri. Sasa leo, kwa hiyo mimi tathmini yangu ninavyoiona kwa haraka haraka ni mechi nzuri, burudani itakuwa nzuri sababu KMC pia ina wachezaji ambao tayari washakuwa Simba, Yanga wapi, wanaifahamu Simba na Simba pia wanaifahamu KMC. Kwa hiyo kwa ujumla benchi la ufundi na pamoja na wachezaji kwa ujumla wamejipanga kwa ajili ya ushindani ili kupata pointi 3 ili tuweze kukaa katika nafasi nzuri mbele. Kutokana na nini? Sasa hivi ligi imekuwa ni ngumu sana. Ligi imekuwa ya ushindani. Ligi imekuwa kila mmoja akienda kwenye dimba anataka pointi 3 na kila mtu akubali kufungwa, kila mtu akubali kutoa sare ili apate alama 3. Kwa hiyo kwangu mimi ni mechi ya ushindani, ni mechi bora, ni mechi dume, ni mechi ambayo itakuwa ina moment sana uwanjani. Lakini Simba wamejipanga. Simba hii nadhani hamna mtu ambaye asaiona. Tumeangalia game juzi ya kule Simba kashinda na Mashujaa, dakika za mwisho Simba kapata goli. Wachezaji walitoa mwanzo mwisho. Kwa hiyo mimi na imani na timu yangu, na imani na kikosi changu, na imani na benchi la ufundi, na imani vile vile pointi 3 Simba leo lazima apate.
Mchezo wa mwisho kama jinsi mlivyozungumza ulikuwa ni mgumu sana kwa upande wenu, kiasi ambacho ilikuwa bado kidogo tu mpoteze alama zote tatu. Ina maana mngeondoka na sare, shehe wangu. Pengine leo kwa namna KMC ilivyokuwa tafu, hamuoni kama anaweza akawapa mchezo mgumu?
Simba kila game kutana ni tafu. Simba kila mechi kutana ni finali. Ukiangalia hata juzi na Mashujaa Ilikuwa ni finali. Vijana nao pia walipambana dakika za mwisho tu Mukwala anaturudisha mchezoni. Kwa hiyo mimi nimefurahi. Hata leo pia game tough, game ngumu, game pia ya ushindani sana, lakini mimi na imani tumejipanga, tuko tayari kwa ushindani na tuko tayari kutoka point tatu. Unajua zumuni la Simba na malengo yao ya msimu huu wamejiwekea viongozi pamoja na target zao ili kuchukua ubingwa wa NBC na kuchukua ubingwa wa shirikisho na vikombe vingine. Na hilo jambo linawezekana kutokana na nini? Timu yangu uwanjani naona vijana wanapambana mwanzo mwisho. Yaani hawakati tamaa. Hata kama ukiwa funga au uweza umeenda nao sare, lakini hakikisha mpaka dakika 90 refa anapiga filimbi, ujue kama kweli wewe umetoa sare na Simba hii hapa. Simba hii sasa na Simba hii na nini nini timu ya Ulaya Manchester United miaka ya nyuma ile enzi za Ferguson, wakati Manchester anachukua ubingwa wa UEFA kule, anamfunga Bayern Munich goli 2-1 kama unakumbuka 99, kama unakumbuka, kama tayari ushazaliwa sawa, lakini ilikuwa ni muda mrefu sana, miaka mingi, 99 muda mrefu sawa. Kwa hiyo mimi na imani na imani na kikosi changu na imani na leo pia ushindi lazima upatikane
Kwa namna ambavyo KMC wanavyocheza, pengine leo mnategemea kupata mchezo mgumu zaidi?
sana sana. KMC ni wazuri, KMC ni vijana ambao uwanjani wana mbinu nyingi. Nimeangalia game zao za kadhaa hapa sana, nimewaona walivyo, ni vijana wadogo pia nao pia wana kasi. Simba nao pia wana vijana wadogo pia wana kasi. Kwa hiyo ni mechi itakuwa ya 50-50. Kila mmoja uwanjani atakuja kwa ajili ya kupata hapo tatu. Lakini mimi nataka kuambia tu KMC, mnaenda kukutana na mnyama. Mnyama safari ana hasira, mnyama safari kajipanga. Mnyama safari anataka point tatu, waelewe. Simba ni na mazumuni kukaa katika alama za juu zaidi. Kwa hiyo KMC mimi kwa tahadhari. Njooni vizuri, tucheze mpira, tuonyeshane mpira nani bora. Msije kwa popula kwa ajili ya kucheza lafu nini nini amueleweki uwanjani, hatutaki. Mje kwa ushindani, muonyeshe nini ambacho mnacho kweli, tukione. Kama kweli mkipata point tatu sawa. Kama kweli mkikosa point tatu sawa, lakini mimi na imani Simba tulijipanga pata point tatu. Leo lazima Simba apate point tatu kwa hali yoyote, kwa jambo lolote na kila kitu, sababu tayari wachezaji wana morali, tayari wachezaji wamejipanga, tayari wachezaji wanamzuka. Hata vivyo kocha wetu pia vivyo ana morali kubwa sana na hii game hii pata point tatu tuweze kukaa katika hatua nzuri zaidi.
Kwa namna ambavyo unaiona Simba, unatamani waanze na striker gani pale leo?
Mimi kwangu mimi sina shaka. Mimi yote atakayeanza pale mbele sina presha naye. Akianza Mukwala, akianza Sunani, Ateba, akianza Sunani, yote ambaye mbeleni pakianza, mimi kwangu sina shaka. Mimi timu yangu yote anafunga. Na yote ambaye anapewa nafasi Simba, namuona sasa uwanjani anapambana, anajitoa ili aonyeshe nini ambacho anacho. Kwa sababu gani? Sasa sisi tunaangalia, kocha anaangalia yule ambaye anapambana vizuri ndio anakuwa kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo kila mtu akipewa nafasi naona ajitoa, anapambana ili aweze kushinda, ili aweze kufunga hata goli au aonyeshe hali nzuri, amvutie kocha. Mimi akianza Mukwala, akianza Ateba, akianza sijui nani, yeyote tu mimi kwangu mimi sina pressure na sina shaka na imani ushindi leo utapatikana.